Mtoto wako joto la ujana wako, usije kumletea baridi ya uzee wako. Haitaki. Kabisa. Anataka asikie mapigo ya moyo na mishipa yenye moto ya ujana, asikie furaha ili kusudi utakapokuwa wa baridi na yeye aisikie ile baridi ili kusudi iweze kubalance na lile joto la utotoni. Hata mbwa ukifuga mnyama, mbwa anamjua bosi wake. Yani mbwa mkali namna gani atangata wengine wote, lakini akifika nani anaanza kuchezesha mkia. Sembuse mtoto. Ni kwa sababu ya mazoea. Ule moyo, mbwa anakupa moyo wake. Je, si zaidi sana mtoto wetu. Mtoto yuko boarding. Amenishinda, ngoja nimpeleke akalelewe boarding. Ndipo unampeleka sana kwenye maangamizi. Mungu aliyetuumba akatupa watoto ndicho anachosema hapa. Sasa tutafute mwenye hekima ni nani? Maprofesa wa elimu za saikolojia na wataalamu au ni Mungu mwenye neno lake? Mungu mwenye neno lake. Ninyi mmesikia jinsi kwa jinsi itakavyowezekana mlee mtoto wako kwa karibu unavyoweza na usinyime neno lako, neno kila siku. Tuko tumeenda katika Mithali 19. Mithali 19:18 Biblia inasema hivi. Mrudi mwanao. Huu mstari samani nitausoma kwenye King James kwa sababu wameuharibu nao. Naomba niusome kwenye King James, mnisamehe. 19:18 Biblia inasema hivi. Chasten thy son while there is hope, and let not thy soul spare for his crying. Anasema mrudi mwanao kukiwa bado kuna tumaini. Kuna wakati usipomrudi mtoto inafika sehemu fulani tumaini la kumrudi na kumnyosha na kumweka kwenye njia, samaki mkunja ngali mbichi. Ndio maana nyingine ya Mswahili alivyojitungia yeye mwenyewe. Lakini neno la Mungu linasema mrudi mwanao kwa bado kuna tumaini. Hapa anasema mrudi mwanao kwa maana liko tumaini. Sio hivyo. Kuna anasema likiwa bado liko tumaini, kuna wakati tumaini inakuwa halipo. Kwani unaweza kumrudi mwanao hata usipomrudi mpaka baadaye bado unaweza kumrudi? Hapana. Anasema kukiwa bado kuna tumaini. Manake anza akiwa mdogo. Kila mtoto ana hatua yake. Kuna mtoto, kwa mfano tunapokuwa kanisani, hakikisha mtoto wako yuko macho anasikiliza neno la Mungu. Anasikiliza kwa sababu asiposikiliza sasa hivi hata alisikiliza uzeeni au kubwani. Haipo. Na anaweza akawa labda asikii saa hizi, ukasubiri ukaja kumwambia baadaye. Ukamkumbusha baadaye na mkini ukamchapa. Kwa sababu yale yale. Kwa sababu kama hawezi kusikia neno la Mungu hata sikiliza la mwanadamu. Anasema mrudi mwanao kukiwa bado kuna tumaini. Anasema wala usiikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Ndio anasema kwamba tena amesema for his crying. Anasema akiwa analia usije ukamuonea labda huruma kwamba kwa vile analia sana naogopa nisije nikamwadhibu. Ndio alichosema kwenye King James. Yaani wewe unafanya kama unamuonea huruma. Sawa, huruma tunazo nyingi sana. Ndio sababu mzazi yuko tayari kukubali augue yeye mtoto apone. Kama ingekuwa ni uchaguzi. Kwa hiyo anasema kuna wakati wa kumrudi mtoto na kumweka kwenye njia sawa sawa, kuna wakati ambao pia hilo tumaini linaondoka, linakuwa halipo. Na usifikiri kwamba ni mpaka awe mzee sana au mkubwa sana, hapana. Mtoto anapofikisha miaka 7. 7 tu. Ule mwaka wa 7 teta. Ule ambao